Naelekeza wakurugenzi pamoja na kata zetu husika zote, andaeni utaratibu wa kuwa na mafunzo. Lakini ofisi ya mbunge kwa kushirikiana na vijana ambao wamepata mafunzo kutoka ofisi ya waziri mkuu, tutaandaa utaratibu ili tuweze kuvipata vikundi. Tutaangalia kama ni ofisi ya mbunge tupate wapi pesa kwa ajili ya shajara kwa maana ya stationery na mambo mengine ambayo yatafanya vijana wale watakaopata mafunzo basi wasiweze kuhangaika katika kuchukua notes na mambo mengine. Hilo tutalifanya. Naomba muwasiliane na katibu wangu, tutaweka utaratibu kwa sababu kazi ya mafunzo kama ofisi ya mbunge tumekuwa tukiifanya sana. Sasa mimi nafarijika kwa sababu kuna watu ambao fedha za serikali zimetumika kuwapa mafunzo, na nakumbuka kulikuwa na vijana zaidi ya 100 kwenye kila wilaya, yakiwemo na mafunzo pia ya greenhouse ambao wamepewa mafunzo ya ngozi, kutengeneza vifaa vya ngozi, lakini bado hawakushuka chini kwenda kutoa elimu, na hawa peke yao wasingeweza kwenda bila uratibu wa ofisi. Kwa hiyo mkurugenzi, natoa tena agizo lingine, wafuatilieni vijana ambao wamepata elimu kutoka ofisi ya waziri mkuu ili elimu ile iwafikie na vijana wengine. Na mimi nitaomba pia nipate idadi yao ofisini ili tuweze kufanya ufuatiliaji, kwa sababu serikali inawekeza kwa vijana, na inapowekeza kwa vijana tunatarajia wigo upanuke uende kwa vijana wengi zaidi. Sasa mkiwaacha bila kuwaweka pamoja, matokeo yake pesa za serikali zinapotea bure. Na mafunzo kwa vikundi mbalimbali, whether wanataka mkopo au hawataki, muandae kielimu kwa maana ya kuweza kutunza fedha za mkopo, kwa maana ya kuweza kuandaa maandiko, kuweza kutafuta pesa. Anaweza asipate halmashauri, lakini akapata kwenye taasisi nyingine. Sasa ukimwezesha kielimu ataweza kufanya kazi. Tusipowapa elimu tutakwama, tusipowasimamia tutakwama, tukiacha zile kauli za nenda rudi tutafika mbele zaidi, tutapiga hatua.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye betri inayoweza kudumu siku nzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.